Hivyo hivyo tukawapate wajinga, hatupatikani baada ya hapo tena.
Amen.
Wakaenda kinyume, mtoe mwanao wa pekee umpendaye, yani iwe awe Yesu wako, ili wavuruge tu maisha ya ulimwengu. Na kwa kweli wamejitahidi mahali ambako watu hawana maarifa, wamejitahidi, wamevuruga watu, wametoa kafara zisizo za kawaida, wamemwaga damu za watoto wao, wameua ndugu zao wa karibu, wamechinja.
Ni kweli.
Hata kwenye maeneo haya unaweza ukashangaa watu wametunza watoto wao kwenye biashara zao, kwenye mashamba yao na sehemu nyingine makaburini.
Kweli. Ndio.
Wiki hii ni ya fichua fichua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo lazima viwe wazi, viwe hadharani.
Amen. Yes.
Sema lazima viwe wazi.
Lazima viwe wazi.
Hebu waonyeshe kile kitabu cha jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala, viko hapa. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nataka nikuonyeshe maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo na thamani kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 27 na 28. Hiyo ndiyo zawadi ya Mungu kwa watu wake.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii tumelia vilio vingi na tumezika nguruwe wengi, tumezika nyani, tumezika migomba, tumezika vitu mbalimbali na watu wametunzwa.
Yes.
Na watu wametunzwa. Kona kama hapo unamtunza mtu, unasema twende tuzike Bwana. Na wakati mwingine wachungaji tumezika migomba vya kutosha. Sema unatoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wanacheka. Anazika mgomba. Nilikuwa nawaambia watu, nikawaambia hivi, nisikilize na mtu wa Makanya nikwambie.
Amina.
Nitaishia tu hapa hapa, japo kuna kipande kingine nitaka nikisema. Kuna mtu mmoja nilimwambia hivi, kama watu wangekuwa na maarifa ya Mungu aliye hai, wachawi huwa wanafanya hivi, wakitaka kumtoa mtu awe msukule, wanambadilisha. Wanaweza wakaleta aidha msukule mzee, msukule mzee, kwa sababu si wanawachukua, anaendelea na maisha yake yale yale, anakuwa sio kwamba anakuwa amekufa, wanamficha tu. Wakishamficha sasa, akizeeka hana kazi ya kufanya, wanamuondoa. Huwa hawaziki wao, wanampeleka kwa mtu anayetaka kumchukua msukule, wanampeleka pale. Wakishampeleka wanambadilisha, wanachukua kijana, wanaacha mzee. Alafu wewe unaona ni kama mtoto wako, anaanza kuugua kichomi kichomi kichomi, alafu baadaye mnampeleka hospitali, anafia njiani, mnarudisha mwili wa marehemu, mnaweka ndani, mkichua ni mtoto wenu, mkichua ni ndugu yenu, lakini kumbe ni msukule mzee. Sasa wanafanyaje? Huwa wanamchukua wanamweka kona, alafu wananisikia pumbavu nyie, sikilizeni watoboe toboe leo.
Watoboe.
Wakimficha kwenye hiyo kona, ndo sasa inabaki maarifa ya wale wafiwa. Yaani kama kuna mtu ana uwezo wa kugundua kwamba huyu sio ndugu yangu, akatulia kabisa, akawaambia msilie na msitoe machozi, yaani huyo mtu anakuja kutokea baada ya muda. Kibaya zaidi ambacho wao huwa wanaangalia, akishakufa yale machozi tu yakitoka kwamba yaani mimi amekufa, akwisha, ameondoka huyo, ameondoka. Lakini kama ukigundua wamemchukua msukule, mponye pumbavu, nisikilizeni, mpo. Na mimi nilisema hivi, hata kama uko hapa umekanyaga hapa, mwanangu, huwezi kutoka salama. Yaani hata kama ukitoka salama, hata kama tukiondoka, hata kama ni mwezi mzima, maluelue yatakuja tu.
Amina.
Na yakija maluelue, usiende kwa mganga, kimbia kwa Stefano.
Amen.
Mwende Stefano, mwambie niombee.
Ndio.
Lakini maluelue lazima. Yaani mimi nasema hivi, ni lazima.
Amina. Lazima.
Nasema mbele za Baba aliyeniumba na aliyeniokoa na akanipa huduma kwenye hili anga, na lifunguke kwa vyovyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Hakuna uchawi, hakuna uganga katika Israeli.
Ndio.
Nasema Fanya fui sasa uone.
Amen. Ni kidogo tu.
Watu wameshindwa kumwabudu Mungu. Watu wameshindwa kumcha Mungu.
Kweli.
Leo hii uchawi mpaka makanisani.
Ndio.
Na wengine wamejibadilisha wakajiita watumishi wa Mungu, wachawi wakubwa.
Kweli.
Wanafanya mazingaombwe makanisani. Na kama uko wa jinsi hiyo, unajiandaa kufanya mazingaombwe kwa Yesu ambaye amekaribia kuja kulichukua kanisa, umefeli, umefeli, umefeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu atainua watu, wataenda kutangaza habari zake, wataanza kutangaza kwamba inawezekana, kwa Mungu yote inawezekana.
Yes. Yes.
Na watu wa Makanya leo wanaweza kufunguliwa, anga litafunguliwa, kanisa litafunguliwa, watu wataponywa, mikataba itaondoka, misukule nao watafunguliwa, watatoka nje, watakimbia kwa jina la nani jamani? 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 Haleluya jamani, haleluya!
Amen. Amen.
Huyo ndio Yesu.
Ndio. Amen.
Wachawi wanauliza, kwani sasa umeyajuaje hayo? Nayajua. Na hata msiniulize nimeyajuaje. Sasa tukihubiri hivi tunawakamata. Si mwingine huyo hapa alitupa siri zao.
Ndio.
Si huyo hapa. Muda tu hautoshi, ningempandisha hapo ukamjua huyu ni nani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa usipotoa tu machozi hapo nyuma, kesho tu anakuja kuonekana mapema tu, huyo hapa anatokea huku. Kwani mbona tumeona wengi tu, na juzi hata kule Mwanza imetokea. Wamezika katoto kengine. Baada ya muda piga simu Hedaru. Jamani, mtoto wa nani? Wa Kavea, kumkuta ni yule waliyezika juzi.
No.
Kumekujaje huku? Watafichuliwa tu nchi nzima.
Amina.
Watafichuliwa nchi nzima.
Amen.
Sasa leo nilikuwa nataka niyaonyeshe maisha ya mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo. Yaani hivyo ndivyo ulivyopaswa uwe.
Yes.
Wewe uwe miliki na mtawala katika ulimwengu huu, kwenye hii dunia, hii sayari ya dunia. Amepewa mwanadamu, amepewa mtu, umepewa wewe.
Yes. Amen. Amen.
Sema nimepewa mimi.
Nimepewa mimi.
Hii ardhi unayoikanyaga umepewa wewe.
Amen.
Haya maisha umepewa uyaishi wewe.
Yes.
Kwa nini tumeteseka? Kesho nitakuonyesha shetani jinsi ambavyo amewatesa wanadamu kwenye hii dunia. Nitakuonyesha kesho. Nilitamani nikuonyeshe maisha yako ili uwe na upana mkubwa wa jinsi ya kujitawala. Hata kwenye mkutano huu usijibane bane ukasema, yani mchungaji Kavea itakuwaje? Hii ardhi ni ya kwetu, hili anga ni la kwetu, hii Makanya ni ya kwetu.
Yes. Yes.
Haijalishi tunatoka Arusha, lakini Makanya ni ya kwetu.
Ndio. Ndio.
Atake asitake, vyovyote ardhi tumepewa, tuimiliki na kuitawala, na neema ya Kristo itakuwa juu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes.
Na makande ya Makanya tutakula, na samaki za Makanya tutakula, na mlenda wa Makanya tutakula, na injili itahubiriwa, na anga litafunguka, na watu wataokolewa.
Amen. Ndio. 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 Amen. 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 Amen.
Nafikiri kuna watu wanaanza kujitambua kwamba hii dunia hakuna nguvu ya giza ya shetani ya Lucifer kukutisha wewe.
Ndio.
Lakini kwa nini ukae huko? Jana nilisema huko dampo. Nilisema jana huko dampo. Kwa nini ukubali kukaa dampo? Kama hujampa Yesu maisha, maana bado uko dampo.
Yes.
Kama nini dada, nini kijana, mabinti, nini kinawasumbua? Usimpe Yesu maisha. Wakati mwingine katika hali ya kukaa hivyo bila kumpa Yesu maisha, ndio wanakutoa kwenda kulima, ndio wanakutoa kwenda kufanya kazi zao, ndio unakwenda kuwa muuza maduka yao.
Niko.
Maisha yako yote ni ya shida, umeharibiwa kila kitu.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu humtaki Yesu.
Hapo sasa.
Humtaki Yesu. Huyu Yesu naye mhubiri hapa na sizungumza habari zake, usifikiri kwamba hawapo.
Yes.
Hawa nao wataja wapo, na wana kikao mahali fulani, wanasema tumfanyeje?
Wow.
Hamna cha kunifanya,
Ndio.
hamna.
Hakuna.
Nasema hawako nacho cha kunifanya, na kama free fanya uone.
Yes. Yes.
Fanya. Tuko hapa.
Ndio.
Na siku moja tulikuwa Mwanza, nikazungumza hivi nikawatoboa toboa. Tulikuwa tunaacha vyombo hivi hivi. Hivi hivi vyombo tunaacha hivi. Wakaondoka na mlinzi. Eti anarudi anasema, baba mchungaji, wamesema hivi, wamesema hivi, kesho ukihubiri unakufa madhabahuni. Mungu gani huyo wa kuniulia mimi hapa madhabahuni?
Hayupo.
Huyo ni Mungu kweli namhubiri au mimi ni mbabaishaji? Kama namhubiri Yesu kweli, yule mfufuka.
Yes.
Fanya free.
Uone.
Fanya. Mfufuka Yesu.
Yes.
Sema Yesu mfufuka.
Yesu mfufuka.
Jioni tunakuja kuhubiri, nikakuta speaker kama hii, nyuki zimejaa. Eti zinatengeneza asali kwenye hii base. Wewe ungefanyaje? Nikasema kwa hiyo mmejaribu mahali penyewe, si ndio? Nikasema washa vyombo vipige muziki. Vikapiga muziki, nyuki wote wakatoka wakanivamia. Wakaanza kuning'ata kiki. Nikasikia sauti nasema hivi, ukiwakimbia hawa nyuki hakuna mkutano tena. Kwa hiyo nibaki ning'atwe. Hey! Nyuki wakaning'ata, wakaning'ata. Kumbe sikujua mwenye nyuki yuko pale pale kwenye mzinga wa nyuki. Na hata nyuki hawamng'ati. Na hapo nilipomaliza wakaniwekea jukwaa kama nikasema, sasa nasema hivi, hawa nyuki wawe ni wa Mungu. Lakini kama nyuki wametengenezwa na mtu, kabla hatujaondoka jisalimishe. Akabisha. Unabisha? Tulivyoondoka siku mbili mchungaji akanipigia kama Stefano hapo. Sema baba, hey, amekuja. Ni mshirika maskini ya Mungu anaingia kwenye mlango wa kanisa la walokole kama huo. Mnatusumbulia nini nyie?
Yetu.
Anaingiaga kama umo. Unasali na umetuletea nyuki za kiroho. Zimetung'ata. Lakini mbona tumehubiri na watu wameokoka? Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tumeweka sheria ya Bwana, alikuwa ameshapigwa mkanda wa jeshi. Kidonda kikaanzia hapa, kikazunguka hivi, kikala makalio, kikarudi mgongoni, kikakaa mpaka huko. Akamwambia niombee, ndo mimi zile nyuki zilikuwa za kwangu.
Hiyo nzuri.
Yule mchungaji akanipigia simu akasema, baba, hey, vipi? Amekuja. Nani? Mwenye nyuki. Tufanyeje? Nimemwambia wewe ndo utamke. Sasa sijui nitamke afe. Wewe ungetamkaje?
Aokoke.
Haleluya. Nikamwambia basi muongoze sala ya toba na apokee rehema, asirudie kuroga mkutano.
Amina.
Unanielewa mwana wa Mungu eti?
Nakuelewa.
Kuna mahali kuna vitu vya kufanya. Umeokoka, shika sana, jifunze maarifa ya Mungu.
Yes.
Umtafute Mungu.
Ndio.
Twende na Baba.
Ndio.
Haujaokoka, tafuta Yesu leo.
Amen.
Okoka leo nikuombee neema hii.
Amen.
Iwe juu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba usimame.